Wa Manara TV, mbele yako ni mashabiki wa Rayvanny ambao wamelizingira gari baada ya kufanya performance nzuri sana katika ubia kati ya CRDB Bank na Simba Sports Club. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana, imekuwaje kumuona Rayvanny Vanny Boy siku hii ya leo katika tukio ambalo linahusiana na Simba Sports Club ilhali yeye ni mwana Yanga. Nikukumbushe tu kitu kimoja, mtazamaji wa Manara TV, Rayvanny Vanny Boy ni balozi wa CRDB Bank na kilichomleta hapa ni CRDB Bank, so amekuja kutimiza wajibu wake, na inavyosemekana ni kuwa hata Harmonize alikuwepo hapa na pia vile vile Diamond alitakiwa kuwa hapa kwa lengo moja tu, ni Rayvanny Vanny Boy akigawa pesa kama ulivyo utaratibu wake, walinzi wake wakiwa wamemzingira kweli kweli kuhakikisha kwamba anatoka akiwa salama salmin. Performance kubwa kweli, na katika performance yake ameweza pia kutoa kionjo cha nyimbo yake mpya. Hao ni mashabiki ambao bado wamelizingira gari la Rayvanny na wakiendelea kumsindikiza mpaka pale ambapo ataondoka. Mashabiki hao, mtazamaji wa Manara TV, wengi, yes. Yes, Rayvanny akiwa anaondoka sasa, nyuma ikiwa inafuata crew yake nzima ambayo amekuja nayo kutoka Next Level Music baada ya kufanya good performance ambayo ilikuwa inahusiana na CRDB. Hao ni wananchi ambao wanagombania kiasi cha fedha, na unaona ni jinsi gani hali ilivyokuwa tete na hali ilivyokuwa ya kuumiza kidogo. Kiasi cha fedha kimetolewa, watu ni vurugumai kweli kweli kuhakikisha kila mtu anapata chochote kitu. Mimi ni Pablo Almas kutoka katika viwanja vya Leaders Club hapa Kinondoni, na lengo kuu lilikuwa ni kati ya CRDB Bank na Simba Sports Club. Bye bye.